Ni majira ya saa 7 mchana, makamu mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Tundu Lissu amewasili mkoani Iringa kwa ajili ya kuongoza maandamano akiambatana na baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo mjumbe wa kamati kuu CHADEMA John Heche pamoja na viongozi wa kanda ya Nyasa na mkoa wa Iringa, ambapo maandamano hayo yameanzia kona ya Mwangata hadi uwanja wa Mwembetogwa mahali ulipofanyika mkutano wa hadhara. Pamoja na mambo mengine yaliyozungumzwa katika mkutano huo na makamu mwenyekiti Tundu Lissu, suala la mpasuko na ugomvi uliopo ndani ya chama hicho akalitolea tamko.
Kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu. Hela ambayo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo, tutafute mtu, huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyie mnafikiri hii hela ni ya wapi? Na waombeni wanachama wa CHADEMA wa Iringa, na waombeni sana, na waombeni sana. Zitatuangamiza tusipoangalia. Zitatuangamiza tusipoangalia. Na sio Iringa peke yake, ni Njombe, ni kila mahali. Kuna uchaguzi ni nchi nzima. Tusipoangalia, pesa za Abduli na mama yake zitatuangamiza.
John Heche ni mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na mchungaji Peter Msigwa ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Nao wakatoa neno katika mkutano huo.
Mungu ameipa kitu kinaitwa bandari. Bandari ni mlango wa fedha. Sisi ni nchi ambayo tunazungukwa na nchi sita landlocked, nchi ambazo zina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Kongo, tunazunguka na Rwanda, tunazungukwa na Burundi, tunazungukwa na Uganda, Zambia, Malawi. Zote hizo mnajua sisi hatutengenezi speaker, hatutengenezi magari, hatutengenezi pikipiki. In fact Tanzania hata njiti za kutolea nyama kwenye meno zimeandikwa made in where? Made in China, sio? Hatuwezi kutengeneza hata njiti za kutolea nyama kwenye nini?
Sasa kwa nini tunaandamana? Tunaandamana, tunataka tupate katiba ambayo tutapata viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, sio wameteuliwa na rais. Rais anateua kila kitu na wananchi mnaona ni jambo la kawaida. Rais akiteua, rais akiteua. Of course katiba hii inamruhusu, lakini tunataka katiba mpya.
Akizungumza kwa niaba ya wenyeviti wa mikoa kanda ya Nyasa, mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Njombe Rose Mayemba ameiomba serikali kuendelea kuboresha mazingira kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo.
Bado tunamtumia salamu Rais Samia Suluhu Hassan kwamba bado hajawapatanisha viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji na wananchi. Ninyi mlioko mijini labda mnapata raha kidogo, sijui, lakini walioko vijijini mpaka leo tunavyozungumza, viongozi wa kwenye vijiji na vitongoji ni miungu watu kwenye maeneo yao.